Jamani mwenye nyumba, nataka kodi yangu, sitaki utani. Jamani mwenye nyumba, tutaishiana hapa. Ah, sitaki, usinionyeshe kabisa. Mwenye nyumba anaonyesha matufu nyungu hapo. Jamani mwenye nyumba tulie. Ah, kijana kijana, subiri kwanza. Wewe kijana usiondoke, subiri, subiri. Nipatie kodi yangu na kudai miezi 3. Legina amenipatia hapo miezi 6. Lakini wewe sikuelewi. Legina mwenyewe ndo huyo hapa anatoka. Simuona yupo smart, anafanya kazi uhakika kabisa, anatoa kodi yani kwa wakati. Huyu hapa ni nitatimu wote, nitamwacha huyu. Wewe, sitaki utani leo. Nipatie hela yangu, nipatie pesa kama utaki ama bora uondoke tu. Yaani hii nyumba sio ya babako hii. Mwenye nyumba sikiliza. Mwenye nyumba shikamoo, saluti. Mwenye nyumba kwanza mimi nifike benki. Legina anafanya kazi benki. Unajua huyu hapa ni msumbufu sana. Inatakiwa ahame tu, umhamishe. Sio poa. Huyu jamaa tabia yake ni madem tu. Amegombanisha mademu ovyo ovyo hapa nyumbani hapa. Yaani kila siku inakuja type mpya hapa. Sasa Legina, hii kitu kinamuuzi, wewe vinakuhusu wewe. Kelele mimi nimeshachoka, sitaki kelele. Mimi nitamwambia mwenye nyumba kuhamisha hapa. Majirani wanacheka kinoma. Kanawaka kinoma noma yani kanapiga kelele. Yaani wewe, yani kila siku kelele kelele, nimechoka mimi kama mwenye nyumba yani. Kila siku mwanamke mpya. Legina siku ya leo tena mmewashia moto mwamba. Wewe hapo sitaki mazoea. Sitaki mazoea kabisa. Anasemaje? Ah, mpotezee. Ah, nakupa ushauri ujue. Huu ni ushauri wa bure. Utopata sehemu yoyote ile. Sio unanisikia, sio unanielewa na kueleza. Ujue ndakachapa kana akili haka. Sina akili. Ah, baby twenzao tu. Kamewasha moto kinoma yani. Yaani mpotezee tu baby twenzao. Lakini mbona kama nakwambia, ananiambia nini twenzao? Msikilize jamani, mimi namshauri kila siku mwanamke mpya. Yaani kila siku wewe, kila siku wapi? Acha mazoea hayo. Jamaa, lakini ni kwamba ana saundi. Aliweza kumpangilia mdada akatulia, mpotezee. Ah, kweli baby. Ah, mzee watoto wakati mwingine hapa. Ah, baby nimekumisi. Tujue jina la huyu jamaa. Mwamba anaitwa Po. Anaongea na mpenzi wake hapa. Lakini dakika hizo hizo alikata simu chapu. Kuna mwanamke mwingine anakuja hapa. Eh, jamani baby. Ah, huyu jamaa kweli ni hatari. Sasa ameshamchoka, wewe unasemaje? Ah, mimi naona tuachane tu ama mahusiano naona kivipi sasa? Ah, tuachane tu. Si anaona kuna mwingine anataka aje. Kwa hiyo anamwambiaje huyu? Naomba tu tuachane. Kuna kitu alikihisi mwamba. Po ikabidi aende kufungua mlango. Kuvuta, Legina ndani. Ulikuwa unasikiliza nini? Ah, nimejichanganya nikajua ni mlango wa chumba changu. Vipi mwanamke mwingine leo? Avikuhusu. Alafu mbona kama una mazoea sana? Jamani, unajua nini? Hii vita hii asiingilie mtu. Yaani asiingilie mtu kabisa. Hawa watu wawili hawa. Mimi nadhani moto wao naujua vizuri. Hebu tuenzao mbele kwanza. Upande wa pili huku ni katika jumba la kishua, yani ushuani huku. Kuna binti analalamika. Yaani mama pana, kama mfanya usafi yupo, nahitaji mtu wa kunipikia, nilage vitamtamu mimi. Ah, lakini mwanangu usijali. Sio tena watoto wa kishua anadeka yani. Usijali mwanangu, nitamleta hapa mpishi. Na si unajua birthday imekaribia. Kwa hiyo usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Yaani uhakika kabisa mwanangu. Yaani usio na wasiwasi sawa. Da, sio poa. Mtoto akishua anadeka huyu. Sawa mama, ni kweli. Eh, kweli nitamleta. Tunarudi tulikokuwa kwa Po pamoja na Legina. Mwamba amechukia huyu. Haya mazoea ujue mimi sitaki kabisa. Alafu unanichongelea kwa mwenye nyumba. Alafu unajua nini? Na wewe ondoka. Ikabidi amtimue na mwanadada huyo hapa ni mpenzi wake kwamba ondoka. Kuanzia leo usinijue. E, kwa nini? Ndio hivyo. Siku nyingine hii hapa. Sasa amekuja huyo hapa anaitwa Ana. Ndiye mpenzi kabisa wa nani? Wa Mwamba Po. Na anamkubali huyo. Sasa yupo na kimwali kingine huko. Kuingia mwanadada kuamini. Po, unanifanyia hivyo? Asamani huyu ni mfanya usafi wangu huyu. Yaani ni kwamba mfanya usafi ndio umembeba hivyo. Na hesabu mpaka tatu najua kitakuwa ni kimeshawaka huko. Legina anasikilizia tu kunje moja, mbili, tatu. Oya, yani wewe mlango ulifunguliwa kwa vurugu pale. Samahani Ana, mpenzi wangu tafadhali umenifikiria vibaya. Vibaya wapi? Ana alikuwa na hasira. Alafu Ana ni mtoto wa kishua. Aliweza kuondoka pale. Yaani huyu anawaza tu ujinga ujinga. Legina anachongelea huyu. Wakati aliambiwa na Po kwamba akija mtu yote mwambie kwamba nimesafiri nimeondoka, na aliweza kumfungulia na mlango pale Ana Legina. Ah, sio poa. Kwa mwamba aliwasha moto. Msamee mwache, acha nikavunje vunje kana dharau. Watu walijaa pale. Msamee. Ah, alafu na nyinyi mliokuwa mnachanisha, nyinyi ni washenzi tu, mngeniachia nimpige. Ikabidi umwachie pale Po aende ukachakaza pale. Siku nyingine tunamuona Legina hapa nito. Tafadhali simama, nimeanza kuita tangu mbali, nisikilize. Legina sio ndo anaelekea benki, si unajua anafanya kazi benki huyu. Nisikilize. Huyu jamaa anampendaga Legina sana. Anampenda kinoma. Sasa Legina anamzingua. Jamani nakupenda boss lady. Ni boss lady.
Lakini upande wa pili huku, yeye ndani huu mjengo, yeye ni mpiga deki. Yeye ndani huu mjengo wa kishua huu, yeye ni mpiga deki. Na kule anasemaje? Yeye anafanya kazi benki. Kwa akitoka kule anasema kwamba anaenda benki, benki penyewe ndo hapa. Jamani unajua nini? Yaani mimi kwanza hii kazi nafanya tu basi, ni kwamba nafanya tu kama kuwasaidia. Babangu ana pesa, yani sisi kwetu ni matajiri kinoma. Yaani hii kazi ni kama tu, yani kama nawasaidia. Kweli mtoto akishua anashangaa, ndo hivyo. Yaani ndo hivyo, na nyumba yangu na wapangaji wangu, maisha ni safi. Yaani nafanya tu kama kuwasaidia tu. Ha, kweli jamani, lakini ndo unatudekea vyo. Kweli kweli mtoto akishua. Mimi mtoto akishua, babangu ana pesa chafu. Yaani nafanya hivi kama vile naishi maisha fulani ambayo na test kuangalia kama wengine vile wanaishi yani. Yaani nafanya kwa kuishi kama venye wanaishi wengine, yani sipendi kujikuza. Wewe toka. Ikabidi amtimue tu pale. Wakati mwingine hapa na siku nyingine hapa amekuja Po. Po amekuja kuomba kazi hapa. Na amefoji tu vyeti, yani amefoji kacheti yako. Anasemaje? Nimesomea huko Ulaya huko. Kwa mambo ya upishi yani uhakika. Yani upishi ndio umekaa hapa. Kweli unajua? Mimi najua kabisa. Lazima nikupe mtihani kama kweli unajua kupika. Hakuna shida. Na kuna mwingine anafanya usafi yeye ametoka Ulaya. Kweli. Basi itakuwa ni vyema kabisa. Mwenyewe nimetoka huko, niko nimesomea huko huko. Alitoka pale boss na kuja. Legina si ndo anamletea boss wake kinywaji hapa. Si macho anagongana wewe. Ndio benki hapa. Wewe Legina, hapa ndo benki, kumbe ni mfanya usafi. Na umefuata nini hapa? Nini? Ikatokea mgongano pale. Bosi anakuja, ikabidi wazuge. Baadaye tunamwona Legina hapa. Sio mpishi, lakini amekuja kufanya nini jikoni huku? Anafanya nini? Basi upande wa pili, Mwamba kuna vitu anapatiwa na rafiki yake. Asante rafiki yangu. Basi ndo wakati huo hapa anafika hapa mjengoni, anakutana na Legina. Legina anasema umeficha nini hapo? Hamna kitu. Nini umeficha? Hamna kitu, havikuhusu. Legina anataka ajue kwamba Mwamba ameficha nini, lakini Mwamba alimficha pale, hakuweza kuona. Basi ikafika mida ya minyo minyo, mida ya misosi, mida ya kuweza kutupia kitu tumboni. Sasa hapa kama mpika chakula kibaya, basi kazi hana, kazi itakuwa imeshamshinda hapo. Kuna kuku hapa nimpika kama mapishi ambayo nilikuwa nikipika Ulaya huko, yani uhakika kabisa vitu vimenyoka. Kweli basi onje, onja, onjeni jamani. Mwanamama si akaonja pale. Akisikilizia naye mtoto wake akakipiga pale. Legina anasikilizia. Akina hivi akina chumvi. Si amesha anajua cha amekifanya. Hakina chumvi, chakula kitamu, kipo fresh. Na nataka kuonje, chakula kizuri. Hakina chumvi kabisa kweli. We chakula kitamu ampika fresh kabisa. Kazi ameshapata. Na muda huu hapa amemletea mtoto wa bosi chakula hapa. Sasa huyu jamaa ni kwamba kile chakula alikuwa hajui kupika. Ndio maana tuliona aliweza kupatiwa na rafiki yake. Yaani ni kwamba kilikuwa kimenunuliwa huko mgawani akaja kuwaletea tu hapa. Na ikaonekana kwamba ni yeye amepika. Sasa kama unavyomjua huyu jamaa ni mzee wa totozi. Alafu mtoto wa bosi anamchekea chekea. Jamaa anajidai likolo. Unajua mimi wanawake naogopa yani. Sijazoea kukaa na wanawake. Yani sijui nisemeje yani. Lejidai inajingatangata kumbe mtoto wa bosi hapa yupo hatarini kinoma. Kweli ndo hivyo jamani. Mwamba alitoka na furaha kama yote yani. Siku nyingine hapa. Unajua yani mimi kwanza ni masuala ya wanawake yani mimi sifagilii kabisa. Yani wanawake kweli sifagilii wanawake yani. Yani tabia za wanawake. Legina anamsikilizia tu. Yani nini mbona Legina ni yani sifuatilie yani mambo ya wanawake. Basi huu wakati kuna jamaa alikuja hapa. Po akaambiwa kwamba niitie Kiki. Mtoto wa mama anaitwa Kiki. Sapo ikabidi aweze kumfuata Kiki. Samani, hapa naumwa yani hata usiniambie kitu. Unaumwa? Kiki anasema kwamba anaumwa. Kwani yule mkaka ni nani unaitwa? Wewe vipi? Mbona kama umeganda huko? Nilikuwa namwamsha, mama anaumwa. Kiki anasema anaumwa. We, unaumwa serious? Naumwa. Yaani niko vibaya. Basi huku jamaa alikuwa akitolewa macho na nani? Na Legina. Legina anamkata macho, yani Legina anapita pita tu yani kikauzu yani. Mwambadi anashangaa huo vipi huyu? Mbona kama nzi? Yani unapita unaenda unarudi vipi kulikoni? Wewe vipi? Mtu kama akupendi si unaacha naye. Huyu jamaa amekuwa akija mara nyingi hapa kumfuata Kiki, lakini Kiki anamzingua. Cheki Legina anavyomtishia yani. Anaingia hapa Po. Vipi kulikoni? We vipi huyu? Po anamwambieje? Ni kwamba anaumwa Kiki. Kwa hiyo unaweza ukaondoka tu, bosi amesema uende tu. Hakuna shida. Si uje sio siku nyingine. We nenda haraka haraka, ndani mmechafuka, hali ya hewa ni ovyo ovyo. Umebadilisha hali ya hewa. Legina bana. Wewe blaza unaweza kwenda tu. Vipi? Blaza unaweza kwenda tu, hakuna shida. Aliondoka pale mwamba.
Yaani hali ya hewa imebadilika humu ndani. Unajua nini? Unajua mimi nafanya hivi kwa sababu namsaidia huyu. Yaani kila siku anakujaga hapa. Amekuwa akija mara nyingi nyingi tu hapa. Anakuja lakini Kiki mwenyewe hampendi. Namsaidia yeye mwenyewe. Kiki anaambiwa na mama yake hapa kwamba mwanangu vipi wewe? Ah mama, mimi simpendi hata kidogo. Yaani mimi naona sio chaguo langu kabisa. Mimi simuelewi. Yaani simpendi kabisa, simpendi. Po baadaye anamwambia hapa kwamba ulisema kwamba unaumwa, yaani uliact kama unaumwa lakini hauumwi. Kwa nini sasa unafanya hivyo? Kwamba yule jamaa umpendi? Ah, simpendi mimi hata kidogo. Yaani sijaimpenda. Yaani wala sijaiwaza kumpenda. Ni mama ananiforce tu yani. Lijamaa likaanza kumchekesha. Si unajua lizera toto zili. Ah, unajua nini? Unajua nini? Basi wakati mwingine hapa mama anamueleza tena Kiki hapa. Lakini Kiki anakataa, mimi simpendi mama. Ni kijana ambaye anafaa. Familia yake ina pesa. Sasa kwa nini wamkataa mama? Mimi sijali. Yaani haijalishi kwamba wana pesa wala nini. Mimi simtaki. Kwa nini sasa sitaki mama? Yaani simtaki. Alafu unajua nini? Unachofanya unakosea, alimchapa pale kibao. Yaani hataki utani hata kidogo. Lakini Kiki ndo amekataa. Oya, birthday imefika sasa. Jamaa amepewa kazi ya kuweza kupika chakula fulani hivi, yani pike chakula ambacho ni cha ukweli, chakula cha Kispanish. Kwa mwamba anajiuliza hapa, sijui nipikeje pikeje, sijui imekaaje rafiki yangu. Huku upande wa pili Regina anaongea na mama yake. Mama, nitakuja kusalimia. Mama yake yupo kijijini. Nitakuja tu. Yaani kwanza nijichange change. Hakuna shida mama. Mahindi yakishakomaa tu nakuja kuvuna. Yaani hakuna shida. Si unajua tena kwa uchapuchapu. Ah, Regina, bosi wake alikuja, kwa ikabidi akate simu pale. Bosi. Unajua bosi, nilikuwa naongea na wapangaji wangu. Wapangaji wanalalamika eti kodi nimeweka ndogo sana. Wanataka niwapandishie. Kwa sababu nyumba ni ya gharama afu nimewekea kodi. Sikiliza. Nataka ukasafishe chooni kule. Choo cha wageni. Si unajua wageni wamekuja. Kwa hiyo nitakiwa ukasafishe. Baadaye tunaona moto umewaka hapa, tunataka hati miliki, tupatie hati ya nyumba. Ah, subiri kwa niongee nao mimi. Naona hawakuelewi. Wakaanza kubishana pale. Nini tena wageni? Jamaa si ndio anataka muoe Kiki huyu? Mbona kama amechanganyikiwa? Mdogo wake alimchapa kibao. Mwanamama anashangaa. Kumbe ule muda Regina ameambiwa kwamba kasafishe choo cha wageni. Alivyokuja mlangoni alisikia mazungumzo. Unajua nini mpenzi? Kumbe ni mtu na mpenzi wake, sio mtu na mdogo wake hapa. Na mpango wake huyu jamaa ulikuwa ni kuweza kuchukua nini? Kuchukua mali. Lakini kitendo cha Regina kuweza kusikia yale mazungumzo, walichanganyikiwa wote, walitoka nje yani. Makelele, waliweza kuondoka wote, walisepa. Kwa Regina akawaelekeza pale. Ndio hivyo. Yani huyu hapo alikuwa mpendi hata mwanao. Baadhi yenyewe ikaharibika hapo. Kiki amechukia. Shauri yako bado wewe maovu yako kujulikana. Utajulikana tu. Yaani kila kitu kitakuwa kwani mbona unajisahau? Yaani wewe umekuja kuniharibia kazi kabisa. Yaani wewe walianza kutupiana mipira pale. Sasa mwanamama ikabidi aweze kumuomba msamaha mtoto wake. Nisamee, najua lakini mama ni kumbe ulitaka yaani niweze kuolewa na mtu mbaya. Hapana, nisamee mwanangu. Kwa mwanamama aliomba msamaha. Usiku jamaa limekuja hapa. Limetimba linataka nini? Mambo mambo, linataka vitu fulani hivi. Naye Kiki ashamkubali huyu jamaa. Ah, unajua nini? Basi enjoy. Ilo amejisahau. Hoya, sikaweza kufunguka kabati pale. Amekuja nani? Regina. Sasa leo nakuanika mabaya yako yote. Regina, vipi unafanya nini hapa? Yaani nakuanika kila kitu. Yaani hii ndo tabia yake huyu. Dakika hizo hizo anakuja mama mwenye nyumba. Kulikoni nini shida? Mbona kelele? Subiri kwanza. Unajua nini bosi? Huyu hapa hii ndo tabia yake tangu tunakaa naye uswahilini kule. Sasa mbona Regina anaanza kujiumbua na yeye? Kwa sababu alikuwa anasema kwamba ametoka Ulaya na huyu jamaa ametoka Ulaya. Sasa anavyosema kwamba walikuwa wanakaa uswahilini, anajisahau, anajua kwamba anamharibia jamaa, kumbe anajaribia na yeye. Wewe mwenyewe mbona ndo vile vile? Ulikuwa unasema unakaa unafanya kazi benki, ndo benki hapa. Yaani huyu ni kaongo kaongo. Sasa zibosi akatambua kwamba hawa hapa ni waongo, akabidi aweze kuwatimua tu. Umeona? Huyu mlinzi alikuwa anampenda Regina. Akatambua kwamba Regina sio bosi wala nini. Mlinzi ajua kwamba atapata connection hapa, atapata labda na kazi. Kumbe Regina sio bosi, anafanya kazi tu hapa. Kumbe sio bosi, yani kumbe kaongo kaongo. Ulijua bosi? Kumbe bwege tu, ikabidi mlinzi aondoke pale. Da, sio poa. Waondoka kinyonge. Yani wewe umeharibu, wewe ndio umeharibu. Jumbe ziliingia kwenye simu zao. Kila mmoja alipatiwa nini? Milioni 3. Walishangaa sana. Bosi aliona asiwache hivi vyo, wapatie mshahara wao. Walifurahia pale, wameshakuwa marafiki hawa. Kwa hiyo wanaelekea wapi? Nyumbani. Niseme tu asante sana kwa wewe ambaye umesha subscribe. Kwa wewe ambaye bado, wakati wako ndo sasa, ili tuende kuwa wengi. Wamefika nyumbani, kitani kwao hapa. Lakini cheki kitu hiki. Mimi sijui huko mbele itaendeleaje.